Bila shaka uko vyema kabisa mwana Maisha Fresh ambao unaendelea kutufuatilia popote pale ulipo, huku ukiendelea na juhudi zako za ujenzi wa taifa. Kongole kwako. Mimi ni Ibrahim Rajala na karibu katika taarifa za kimataifa, taarifa ambazo zimebeba uzito wa juu kutoka katika kila pembe ya dunia. Na tuanzie katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Uganda, ambapo serikali za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Uganda zimetangaza kujenga upya mashirikiano ya kijeshi kufuatia mkutano wa viongozi wakuu wa majeshi ya nchi hizo mbili uliofanyika katika mji wa Kasindi kwenye mpaka kati ya Kongo na Uganda. Akizungumza na makamanda wa jeshi la Kongo, mkuu wa jeshi la Uganda Jenerali Kainerugaba Muhoozi amesema Uganda haina budi kushirikiana na Kongo kwani ni majirani, ndugu na marafiki wa muda mrefu, na kusema kwamba ushirikiano ni lazima kwa nchi hizo mbili kwani zinalazimika kuwalinda raia wao dhidi ya mashambulizi ya kundi la kigaidi la ADF, akisisitiza kwamba uamuzi huo ni ishara kwamba nchi hizo za Kiafrika zina uwezo wa kumaliza migogoro yao bila msaada kutoka nje. Mkuu wa jeshi la Kongo Jenerali Christian Tshiwewe amewapongeza marais Felix Tshisekedi wa Kongo na Yoweri Museveni wa Uganda kwa kuanzisha ushirikiano huo mpya baada ya Uganda kumteua kamanda mpya wa jeshi lake. Na kabla ya makubaliano hayo, jeshi la Uganda limekuwa likishutumiwa katika wilaya ya Rutshuru kwa kuwaunga mkono waasi wa M23, jambo ambalo Uganda daima imekuwa ikilikanusha. Mkutano huo wa kijeshi umefanyika wakati waasi wa kundi la M23 wakiweka ngome yao mpakani mwa Kongo na Uganda katika mji wa Bunagana na kufanya biashara katika wilaya za Kisoro na Kampala huko Uganda ili kuweza kukidhi mahitaji ya kila siku ya wanamgambo wake wakati wakipambana na jeshi la serikali ya Kongo katika wilaya za Rutshuru, Nyiragongo na Masisi karibu na mji wa Goma. Kwingineko, kutoka kule nchini Israel katika ukanda wa Gaza, jeshi la taifa la Israel limesema limeweza kufanya udhibiti wa kivuko muhimu cha kuingiza misaada kwenye ukanda wa Gaza cha Rafah. Kivuko hicho kilichopo kwenye mpaka wa Gaza na Misri kimekuwa lango muhimu la kupeleka mahitaji ya kiutu tangu vita vilipozuka Gaza baada ya wanamgambo wa Hamas kuishambulia Israel mnamo Oktoba 7 ya mwaka jana. Tangazo la jeshi la Israel kwamba linadhibiti kivuko cha Rafah limezusha hali ya sintofahamu hadi mjini Washington, ambapo utawala wa Rais Joe Biden umesema hatua hiyo haikubaliki. Msemaji wa ikulu ya Marekani Karine Jean-Pierre amewaambia waandishi wa habari kwamba kivuko hicho pamoja na vingine ambavyo ripoti zinasema vimefungwa ni lazima vifunguliwe. Hiyo inajumuisha kivuko kingine cha mpakani cha Kerem Shalom ambapo duru zimearifu kitafunguliwa tena Jumatano ya hii leo. Kuhusu operesheni ya jeshi la Israel kwenye mji wa Rafah, Marekani imesema imepata taarifa na ahadi kutoka serikali ya Israel kwamba itakuwa ilichokiita kiwango cha wastani. Waziri wa mambo ya kigeni wa Ujerumani Annalena Baerbock alihadharisha Israel dhidi ya kufanya operesheni kubwa ya kijeshi kwenye mji wa Rafah, akisema watu milioni 1 hawawezi kupotelea hewani, akimaanisha idadi ya watu wanaopindukia milioni 1 waliojihifadhi kwenye mji huo kwamba wanapaswa kutazamwa. Wakati operesheni ya Rafah ndio inayotawala mjadala kuhusu vita ya Gaza, juhudi za kutafuta suluhu ya mzozo huo bado zinaendelea. Misri, taifa mojawapo linaloongoza jitihada za kumaliza vita, limesema jana jioni kwamba pande zote muhimu kwenye mazungumzo ya kusaka amani ya mjini Cairo zimeridhia kurejea mezani kwa mashauriano zaidi. Israel kwa upande wake imesema rasimu hiyo iliyoandaliwa na Misri na Qatar haijatimiza vya kutosha matakwa yake, ikiwemo suala la kuachiwa mateka wanaoshikiliwa na Hamas. Israel vilevile inapinga pendekezo la kusitisha vita moja kwa moja ndani ya ardhi ya Gaza, na duru zinasema mkuu wa shirika la ujasusi la Marekani William Burns alirejea Cairo jana jioni kushiriki duru nyingine ya mazungumzo ya kumaliza vita hiyo. Tamati ya taarifa za kimataifa ni kutoka pale Ukraine, ambapo jeshi la taifa hilo limeeleza kwamba limedungua makombora na kuzuia mashambulizi ya drone zilizorushwa na Urusi usiku kucha na zilizolenga vituo vya nishati vya Ukraine. Kupitia ukurasa wake wa Telegram, jeshi hilo limesema kwamba Urusi ilifanya mashambulizi 76 ya anga kwa kutumia makombora 55 na drone 21 na kwamba mfumo wake wa ulinzi wa anga ulifanikiwa kuzuia makombora 39 na droni zipatazo 20. Hata hivyo, mamlaka imeeleza kwamba mashambulizi hayo yamesababisha majeruhi ya watu watatu, wawili wanaoishi karibu na eneo la mji mkuu wa Kiev na mwingine mmoja katika mkoa wa kati wa Kirovograd. Hivi karibuni Urusi imezidisha mashambulizi dhidi ya vituo vya nishati vya Ukraine na kusababisha kukatika kwa umeme na kuathiri mgao wa nishati nchini Ukraine. Ni hayo tu kwa sasa. Asante kwa kuendelea kutufuatilia na endelea kutembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok, X. Tunapatikana kwa jina la Jambo FM TZ, lakini vile vile tembelea tovuti yetu ya www.jambofm.co.tz. Kwa heri kwa sasa.